Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sasa. Tunaendelea na maombi yetu. Kama uliweza kufuatilia siku ya jana au kuweza kufuatilia, basi nikuombe uingie kwenye akaunti yetu Lydia Kagisa, angalia maombi ya familia siku ya kwanza, kwa sababu leo sitaweza kurudia yale yote ambayo niliyazungumza siku ya jana. Jana tuliweka msingi wa nini tunatakiwa kufanya kwenye maombi ya kuombea familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kitabu kinachotuongoza ni ile Waamuzi sura ya 6, kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Wewe soma yote, utaona yale Mungu amefanya kwa kupitia mtumishi wake Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini vitu ambavyo leo ninatamani tuviangalie na vitupeleke kwenye maombi. Ukisoma hapo kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, ukisoma ule mstari wa kwanza, anasema kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7. Walipofanya maovu wakatiwa mikononi mwa Midiani. Wewe umetiwa kwenye mikono ya nani? Familia ya kwenu mmetiwa kwenye mikono ya kina nani? Ni kitu gani kinawataabisha kama familia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kinawatesa kama familia ambacho kinawasumbua kwenye familia ya kwenu? Kuna watu mmeomba, mmetoa sadaka, mmetoa, mmefanya vitu vyote, lakini mnaona tabu bado. Mbona matokeo hayaonekani? Mbona maombi tunayoyaomba hivi kweli ni kwamba tuna dhambi au kuna kitu gani? Lakini ukifuatisha hii mistari kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, ni kwamba wana wa Israeli walipotolewa utumwani Misri, katika nyumba ya utumwa, Mungu akawapa maagizo kwamba wafanye 1 2 3. Wakamuasi Mungu, hawakuwa watii, Mungu akawatia mikononi mwa Midian. Je, nyinyi mmetiwa kwenye mikono ya kina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma hapa, ukiendelea kusoma, unamuona ambavyo malaika anaenda kukutana na nani? Na Gideon. Wakati Mungu anazungumza na Gideon, Gideon anajiuliza maswali. Haya mambo unayotuambia kwamba Bwana yuko pamoja nasi, kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona mabaya haya yametupata? Kama ambavyo wewe unajiuliza. Kuna mtu mmoja huwa naweza kusema ananifurahisha kwa sababu kila mara anapenda kutumia hii sentence, anajiuliza, yani mambo yananiandama mpaka najiuliza, hivi mimi nimeokoka kweli? Yaani mimi hivi nimeokoka? Ni kweli umeokoka, sio kwamba hujaokoka. Lakini mbona hayo mambo bado yanakupata? Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute kujua kwamba sisi kwenye familia kwetu tumeshikiliwa na kitu gani. Huenda wewe ndio Gideon wa familia sasa, ambaye Mungu anazungumza na wewe. Kama wewe ndio Gideon wa familia, usijioji hivi nimeokoka au sijaokoka. Kuna kitu Mungu anatafuta ukijue. Na unavyoendelea kukaa na Mungu, unavyoendelea kumtafuta Mungu, Mungu anakuonyesha kwa nini hayo mabaya yanakupata na kwa nini uko katika hiyo hali na kwa nini familia kwenu iko hivyo. Anasema kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona mabaya yametupata? Na unavyoniambia kwamba nikaokoe wana wa Israeli, nitaokoa kwa namna gani ikiwa familia ya kwetu, ikiwa jamaa zangu ndio maskini? Kwa hiyo hawa walikuwa wamekamatwa kwenye roho ya umaskini. Kwa hiyo familia kwao iko kwenye hali ya umaskini, yani hawa ni maskini. Kwa hiyo lakini familia nyingine mko kwenye hali ya magonjwa, mko kwenye hali ya mateso. Wengine, ndugu yangu wewe, shida sio fedha. Fedha unazo sana tu. Yaani fedha unazo, mtu akikwambia kwamba 1 2 3 hela unayo, hamna shida. Lakini mbona hiyo hela inaishia kwenye magonjwa? Hiyo hela hauna hata la nayo, hujafaidika nayo, kwa sababu kila unapopata ni kwenda hospitali kwa sababu ya magonjwa, na ni magonjwa magumu magumu. Kwa hiyo Gideon anachokitambulisha, kinachotambulisha familia kwao ni familia ni maskini. Walikuwa ni ndugu wengi lakini ni maskini. Na anasema sasa, mbona unakuja kuzungumza na mimi? Mimi niliye mtoto wa mwisho kabisa, yani kwenye hiyo familia ambayo ni maskini. Sasa kama wakubwa zangu wenyewe wako hoi hai, mimi ambaye ndio wa mwisho kabisa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini alivyoendelea kuzungumza na Mungu, wote soma tu kwa sababu nimesema sitaweza kurudia yote ambayo nimeweza kuyazungumza. Walitiwa mikononi kwa Midian muda wa miaka 7. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 unagundua kwamba Israeli walikuwa wamewekwa katika hali ya ukiwa kwa muda wa miaka 70. Sasa sijui wewe mko kwenye muda gani, yani huo muda uliopangwa kukaa katika hiyo hali ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kuona familia wazazi wanapambana, wanahangaika, yani wanahangaika, wanateseka, wanakaa katika hali ya mateso, wanapambana, ngoja tuone kama tutajenga watoto wetu wasiendelee kukaa kwenye nyumba za kupanga, wanapambana, wanajenga nyumba. Ngoja tupambane tuone watoto wetu kama watasoma na wao angalau wawe na elimu nzuri, wanasomesha. Wakishasomesha watoto, ile kitendo tu cha kwamba Wameanza kupata angalau chochote cha kuweza kusaidia hizo familia, wazazi wote wanakufa. Kuna muda walikuwa wamefungiwa kwenye muda wa hali hiyo ya mateso. Wengine wanakuja wanaibuka, wanafanya vizuri, wanafanikiwa, lakini wanaanza kusema jamani, babu zetu walisota, baba zetu walisota. Ni kweli walikuwa kwenye kifungo cha hali hiyo kwa muda fulani. Sasa wewe ushukuru ambao umezaliwa nje ya huo muda. Kwa mfano kama kina Danieli wanajigundua, mbona tuko kwenye hii hali ya mateso, kwani tuko hivi? Lakini wanagundua kwamba sio wao waliokuwa sababu ya kuwa hivyo, ni kwa sababu baba zao waliwakataa manabii, walikataa kutii Mungu, Mungu akawatia katika hali ya ukiwa kwa muda wa miaka 70. Hawakuto kutii kwao, Mungu akawatia katika mkono wa Midiani kwa muda wa miaka 7. Mpendwa wangu, rafiki unayenitazama na kunisikiliza, nyie mmetiwa kwenye hiyo hali mnayotembea nayo kwa muda gani? Unajua kwamba mko katika hiyo hali kwa muda gani? Okay, sasa hiyo tuache kwa muda ambao tumewekwa, kwa kifungo hicho ambacho tumefungwa, na hakuna kifungo au hakuna gereza ambalo unaenda kufungwa ambalo haufungwi kwa muda fulani. Utasikia kahukumiwa miaka 30, utasikia kahukumiwa miaka 2 na adhabu kadhaa, utasikia anahukumiwa kwa mwaka mmoja, labda kifungo cha miezi 6 na faini kiasi fulani. Kwa hiyo kuna hali fulani lazima iwe na muda. Hakuna ambaye anaingia kwenye mateso ambayo hayana muda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikutie moyo kabisa, wenda katika hiyo hali unayoipitia ndio muda wake unaishiria hivyo. Lakini sasa usiishirie tu hewani, lazima upambane ili utoke mle vizuri na utoke na vilivyo vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoona mateso yanazidi, hali ya ugumu inazidi kuwa mkubwa, ujue kwamba ndio unakaribia mwisho wako. Lakini hautakaribia mwisho wako ukamaliza salama ikiwa haujashtuka na kusema kwa nini haya mambo yametupata, baba zetu waliishi hivi, mbona sisi tuko kwenye hii hali? Lazima tutafute kujua kwa nini tuko hivyo. Gideoni hapambani kujua kwa nini tuko kwenye vita. Gideoni hamwambii huyo malaika kwamba jamani, hivi vita tulivyo navyo mimi nitawezaje? Angalia hawa wana masilaha, mimi si hivi na hivi. Yeye anasema nitawezaje ikiwa jamaa ya kwetu mimi ndio maskini? Kwa hiyo wao ni maskini, familia ya kwenu nyinyi mna kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni nini kina nguvu? Anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Ni nini kina nguvu juu ya maisha yako? Ni nini kinakutawala kwenye maisha yako? Ni nini kinakutesa kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kimekuwa na nguvu kuwatesa kwenye familia ya kwenu ni magonjwa, ni ulevi, ni uzinzi, ni vitu gani? Kuna wazazi ni machozi kuanzia Januari to December, wanalia kwa habari ya watoto wao. Watoto wamesoma vizuri, wamewasomesha kwa mateso, wamepambana, wamejinyima wazazi, lakini watoto wameingia kwenye ulevi, wameharibikiwa, wazazi hawaoni faida ya kusomesha. Usipambane na wao, kuna kinachosababisha. Wakati Gideoni akiongea na malaika kwa habari ya kumwambia mbona sisi ni maskini, Mungu akumwambia si ni yeye alimwambia nenda kwa uwezo wako, nenda kwa uwezo wako. Kuna uwezo wa Mungu ndani yako ambao utaenda kukuwezesha kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Lakini kabla ya kwenda kupigana vita, mimi hicho neno nataka ukiangalie vizuri. Kazi ya malaika iliyomleta ni kumwambia kwamba wewe unaenda kuokoa wana wa Israeli, kuwatoa katika mkono wa Midiani. Lakini hatuoni anaanza kumpa maelekezo kwamba kikosi chako nenda katafute kikosi, tafuta watu wa sampuli hii, tafuta hivi, jipange, fanya hivi, utawapiga kuanzia upande huu, kuanzia upande huu, kama ambavyo vita tunajua ambavyo tunasikiaga huko kwenye nchi za majirani zetu, tunasikiaga tu hata kwenye vyombo vya habari kwamba waliwapiga kutoka upande huu. Kabla ya hayo maelekezo yote, alichomwambia nenda kaibomoe, kaiangushe madhabahu ya baba yako. Kinachopelekea nyinyi mko katika hiyo hali ya umaskini ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nilizungumza nikasema huenda kinachowatesa sio madhabahu ya baba, ni madhabahu ya bibi, ni madhabahu ya babu, ni madhabahu ya mama, ni madhabahu ya shangazi, ni madhabahu iko kwenye hiyo familia ambayo nyinyi nyote mmeingizwa, mmejikuta mko humo kwenye hiyo familia. Hakuna madhabahu ambayo haitamkiwi. Tunajua kabisa tunapoenda makanisani, kila mmoja tunakwenda kwenye hiyo madhabahu ni moja, lakini kila mmoja anasema cha kwake. Kila mmoja anaomba Mungu cha kwake, anazungumza, ana uhakika kwamba Mungu yupo hapa, ninamwambia. Madhabahu hiyo hiyo inapokea. Kwa hiyo kwenye madhabahu yoyote, iwe madhabahu ya kishetani, madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima kuna watu wanaoenda kuzungumza hapo. Je, kama ni madhabahu ya baba na mama, ni ya bibi, kama ni ya babu, ni ya baba, ni ya mama, ukae mkijua kwamba na ninyi watoto mnaozaliwa mmepelekwa kwenye hiyo madhabahu, hata kama hujawahi kwenda hata kunyunyizia maji kwenye hiyo madhabahu, lakini ukae ukijua kwamba jina lako liko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Iye kama kuna madhara yanatakiwa kuwakuta, yatakukuta na wewe, hata kama hujawahi kwenda kutoa hata shilingi 10 kwenye hiyo madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye hiyo madhabahu ndiko umetoka kwenye viuno vyake, mwenye hiyo madhabahu ndio umetoka kwenye tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni shangazi, nyinyi ni damu moja, najikuta mnaingizwa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kilicholeta umaskini kwenye familia ya Gideoni, kwenye familia hiyo ni kwa sababu ya ile madhabahu ya baba. Kwenye familia za kwetu ni nini vinatusababishia hayo madhara na mateso tunayotembea nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya malaika ni kumwambia unaenda kuokoa, lakini kabla ya kwenda kupanga safu, na ukisoma hapa, ukisoma kuanzia mstari wa 25 ukishuka hapo chini, baada ya kuiangusha ile madhabahu na watu wanasema mkamateni baba yake na Gideon anasema kama Baali ni Mungu angejitetea yeye mwenyewe. Wakati Gideon anaenda kuiangusha hiyo madhabahu, aliiangusha usiku, anaogopa kwa sababu ni kijana mdogo, akaenda kuiangusha usiku. Alipomaliza kuiangusha, asubuhi wanaamka wanakuta hiyo madhabahu haipo. Washirika sasa wa hiyo madhabahu wanaenda kuabudu kwa Mungu Baali, wanakuta Mungu Baali hana mahali pa kukaa tena. Aishainuka Gideoni mtumishi wa Mungu, aishavunja hiyo madhabahu. Nami nakuombea katika jina la Yesu, simama kwenye nafasi yako, kwenye hiyo familia kwenu, vunja hizo madhabahu. Huo unaijua hauijui, ile kwamba tu mnapita kwenye hiyo hali ambayo mnaipitia, kaa ukijua kuna madhabahu yenye nguvu nyuma yenu inayofadhili hayo mateso na matatizo ambayo mnayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kuomba, hakikisha unashughulikia hizo madhabahu, haijalishi ni ya baba ni ya mama. Jana nilitolea mfano, Yakobo anatoka kwa Labani huko, ameondoka na wake zake, amechukua wake zake. Yeye anajua kwamba yeye hana Mungu, hana miungu, ana Mungu wake tu aliyeenda naye akamsaidia kukaa huko miaka yote akarudi, lakini mke wake anatoroka na vimiungu vya baba yake. Yule mwanamke anaficha vile vimiungu, anavikalia mpaka baba yake anakuja anasema, nyinyi mmechukua watu wangu, umechukua mabinti zangu, umechukua na miungu yangu. Wale na Yakobo anasema mimi sijachukua chochote, wanatafuta hawavioni. Binti yake anagoma kunyanyuka, anajikalisha chini, anasema niko katika hali ya wanawake, ili wasimguse wala wasimsogelee. Kumbe amekalia vimiungu. Lakini kumbuka Yakobo alikuwa ajui kwamba mke wake ameondoka na vimiungu vya baba yake. Je, hao watoto waliozaliwa humo si wamezaliwa na mama amechukua vimiungu? Hayo mateso yatakayo kuja kupata watoto ni kwa sababu mama kaondoka na vimiungu kwa baba zake. Kuna mama zetu waliondoka na mimiungu huko kutoka kwa baba zao. Kuna baba wametulea wametutunza, lakini walikuwa na vimiungu vya babu zao na baba zao huko. Tunasikiaga kwamba kuna kurisishwa, huyu ndo anabeba mikoba. Hiyo mikoba mwanzilishi wake ni nani na nyinyi mnakuja kuibeba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama kwenye nafasi, vunja hizo madhabahu ambazo zinafadhili hilo teso. Jambo lolote mnalolipitia, kumbuka nyuma yake kuna nguvu, na hiyo nguvu ina madhabahu inayofadhili hayo mateso ambayo mnayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jana nilisema hakuna madhabahu bila sadaka, na tulisoma, tuliona ambavyo hata Gideoni alipotaka kujihakikishia kwamba je, huyu naye nayeongea naye kweli ni Mungu kweli, huyu ni Mungu? Akasema usiondoke hapa. Akatoa zawadi yake na malaika akampa maelekezo namna ya kuweka ile sadaka. Ile sadaka ikalambwa, akajua hakika nayeongea naye ni nani? Ni Mungu. Na akasema ole wangu mimi, nimemuona Mungu uso kwa uso. Lakini baada ya hapo, wakati anaenda kuvunja ile madhabahu, Mungu anamwambia kachukue sadaka, kachukue ng'ombe wa baba yako, muangushe, angusha hiyo madhabahu ya bahari anayoitumikia baba yako. Na wakati wa kujenga akapewa maelekezo, chukua tena ng'ombe, nenda kamjengee Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukawa ukijua hakuna madhabahu bila sadaka. Unaposhughulika na ishu za madhabahu, hakikisha unaandaa na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tusione tabu kumtolea Mungu sadaka. Unapomtolea Mungu, yani ni wewe unajisogeza karibu na Mungu. Ikiwa wao wanaenda huko kwenye miungu yao, wanaenda na masadaka, wanatoa makafara ya watu. Angalia sasa hivi vitu vinavyotendeka huko, tunasikia watoto wetu wanachinjwa, watoto wetu wanaharibika huko, wanaenda wanawakamata, wanakata viungo. Hizo zote ni sadaka, ni kafara kwa miungu yao. Wewe kwa nini usitoe sadaka? Kama mtu anaweza yani anajitoa mwanga, anaiba watoto wa watu mpaka kwenda kuwachinja, ili mradi tu atoe sadaka kwa miungu yake. Wewe tu fedha, fedha, fedha. Na yani mtu unaona ubaili kama mtu anajitoa mwanga kuhakikisha anatoa sadaka mpaka ya mtu. Sembuse wewe unashindwa nini kutoa sadaka?
Mbona tukienda kwa madaktari tunapoumwa huko tukiambiwa atatoa shilingi ngapi, watu tunatoa. Inashindikana nini kumtolea Mungu sadaka ili Mungu atupe afya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye madhabahu unaweza ukapelekwa au ukajipeleka. Yaani unaweza ukaingizwa kwenye hiyo madhabahu hata kama huijui au ukajiingiza mwenyewe. Sasa hapa sisi hatushughulikii madhabahu tulizoenda kujiingiza wenyewe. Tunashughulika madhabahu ambazo tumeingizwa, madhabahu ambazo zinafadhili mateso ambayo tunayapitia kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama familia ya kwenu ni raha mstarehe, hamna shida yoyote, hamna jambo lolote linalowasumbua, maombi haya yasikupe shida. Lakini kama kuna watu ambao maisha yao yamekwama, maisha yao yana mambo ambayo sio mazuri, magonjwa, ulevi, kutokuolewa, kuzalia nyumbani, ukawa ukijua kuna madhabahu inayofadhili hayo mateso kwenye familia ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwenye madhabahu lazima kuna kuhani. Sasa ukiangalia ile madhabahu ambayo Gideon anaambiwa aivunje ilikuwa ni ya baba. Ina maana baba ndiye alikuwa kuhani wa hiyo madhabahu, ndiye alikuwa msimamizi wa hiyo madhabahu. Kumbuka, anaenda kwenye hiyo madhabahu lazima anazungumza anayoyazungumza, anawaweka anaowaweka. Kwa mfano kama sisi wazazi tuliozaa watoto, ninaweza nikaondoka na sadaka yangu nikaenda kwa mtumishi au nikaenda kanisani nikasema hii sadaka nimekuja na watoto wangu, nimeshainenea huko, nishaiombea nini nataka kitokee kwa watoto wangu, naipeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Vivyo hivyo hata kwenye madhabahu za miungu lazima itamkiwe maneno. Ndio maana kuna wengine wanasema mtu hawezi kuanzisha mradi, hawezi kuanzisha biashara, hawezi kuanza kazi mpaka aende huko kwa mababu akatamkiwe maneno au akafanya na matambiko. Lazima kuna maneno ambayo yanakuwa yamezungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu. Kitu cha kwanza tutaenda kuomba toba. Ninachotaka tukiangalia hapo kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, tuone mwenzetu alifanya nini. Kitabu cha Danieli sura ya 9 anasema, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana limjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Kama nilivyosema pale, hawa walitiwa mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7, lakini hawa walitiwa kwenye hali ya ukiwa kwa muda wa miaka 70. Akasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wakupendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaasi maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walioko karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, na kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana wetu, ingawa tumemuasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kutenda kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yake kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameiarifu sheria yako kwa kugeuka upande wasikiliza sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumleta mambo maovu makuu. Maana nchi na mbingu zote alikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hivyo hatukumuomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli. Basi e Bwana, umeyavizia mabaya hayo ukatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, nasi hatukutii sauti yake. Utasoma kitabu cha Danieli hapo sura ya 9 yote, lakini ninachotaka uone kwamba Danieli alipotambua kwamba wako kwenye hali ya ukiwa, na sababu yake ni kwa sababu wazazi wao ndio waliofanya hayo, yeye aliingia kwenye toba, alianza kuomba maombi ya toba. Kwa hiyo nasi tutakwenda mbele za Mungu, tutaomba toba juu ya kila kilichotendeka kwenye familia za kwetu ambacho kimepelekea sisi tuishi maisha tunayoyaishi, ambacho kimepelekea tukae kwenye hali hiyo ya mateso, ambacho kimepelekea tukae kwenye huo ugumu ambao tuko nao, kilichopelekea tuwe katika hiyo hali ya magonjwa. Tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunaomba toba kwa ajili ya familia zetu, baba zetu, tunatubu, tunaomba Mungu uturehemu na utusamee. Ndio maana Danieli akasema nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua, kutaka kwa maombi na dua. Hilo jambo unalolipitia halitabadilika kwa kunung'unika, halitabadilika kwa kufanyaje, halitabadilika kwa kuelezea watu, ila kwa kutaka kwa maombi na dua. Nenda mbele za Mungu, omba, mwambie Mungu, hii hali sasa tuliyoipitia basi, kwa sababu ile kwamba ulikuwa ujui, sasa unajua kwamba hiki kitu ninachokipitia kuna madhabahu nyuma yake inafadhili. Kuna watu mmeongea kwa habari ya watu kuacha pombe kwenye familia za kwenu mpaka mmechoka, lakini sio wao wanataka kunywa pombe, wanatamani kuacha. Kila wanapotamani kuacha ndipo shetani anawainulia marafiki ambao ni walevi kuliko hata waliokuwa nao. Kila akitaka kuchomoka anajikuta ndio yule yule, anarudi tena jana anakunywa zaidi alivyokunywa jana. Kwa hiyo kumbuka, kuna madhabahu ambayo inachochea, inazidi kuchochea hicho kitu kiendelee kufanyika kwenye maisha ya mtu. Kumbuka, huenda labda na wewe ni maskini kama kwenye familia ya Gideon, huenda kwenu ndio hivyo kutokuolewa, huenda ni nini, ni magonjwa. Yaani kwa hali yoyote wewe unajijua na familia kwako, nenda mbele za Mungu kwa toba kabla hatujaanza kwenda kushughulika na hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni madhabahu ya nani mimi sijui. Wewe omba toba kwa ajili ya madhabahu walizo. Asifiwe sana. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, omba toba kwa kumaanisha. Hatutakwenda kuivunja hiyo madhabahu kwa sababu huwezi kuparamia madhabahu kuivunja wakati hiyo madhabahu ina uhalali. Ina uhalali kabisa. Na ndio maana hata Gideon alikuwa anajiuliza, sasa hii madhabahu ni ya baba yangu, yaani ina uhalali kabisa. Sasa mimi naendaje kuivunja mchana? Si wataniua kabisa. Lakini alichokifanya akaenda usiku. Nasi tuende mbele za Mungu, omba toba kwa ajili ya hiyo madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yako. Baada ya hapo ndipo tutaanza kushughulika nazo hizo madhabahu zilikojengwa, zilikowekwa, mahali popote zilipo. Nilitolea mfano kwa Wahaya wenzangu, mnaelewa kuna vijumba huwa vinajengwa vinaitwa nyaruju. Humo kwenye hiyo madhabahu unaweza ukakuta inawekwa kahawa, inawekwa fedha, wanaweka pombe, wanamiminia pombe humo, lakini asilimia kubwa huwa ni nyama, fedha na kahawa. Kwa hiyo hivyo ni vimadhabahu hivyo, vinyaruju hivyo, vijumba vidogodogo hivyo vinajengwa, unakuta pesa inawekwa humo, wanawekea kina nani? Hizo ni madhabahu zilikowekwa, zilipojengwa kwenye hivyo vijumba. Madhabahu inaweza ikajengwa ikawekwa hata kwenye mti, unakuta ni mti mkubwa. Ndio maana kwa hiyo hii ya baba yake na Gideon ilikuwa ni mti, ndio maana alisema iteketezwe kwa kuni za huo mti huo watakapoukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu. Madhabahu walizozitumikia babu zake, walizozitumikia baba zake, walizozitumikia, zilizofunga hatua zetu, kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu. Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, naomba Baba ukatutoe kwenye hizo madhabahu katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, maana imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao kwa damu ya Yesu. Tunatoka kwenye hizo madhabahu walizozitumikia babu zetu, walizozitumikia baba zetu, kwa damu ya Yesu. Baba, utusamehe. Mara nyingi tumeteseka, tumepigwa kwenye kila vita kwa sababu hatukujua kwamba ziko madhabahu zenye nguvu ambazo zinafadhili mateso tunayopitia, ambazo zinafadhili hali ngumu tunazozipitia, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, na si damu yako, ile damu ya thamani, hiyo damu ya agano jipya iliyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri, Baba, ikatutoe kwenye hiyo madhabahu, madhabahu za mababu, madhabahu za mabibi, madhabahu za ndugu zetu ambazo zimefunga hatua zetu, zimefunga Zimefunga majina, zimefunga uchumi, zimefunga ndoa, zimefunga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu ya bibi, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, natoa majina yetu, natoa ndoa zetu, natoa kazi zetu, natoa vibali vyetu kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kwenye hiyo madhabahu aliyoitumikia bibi, kwa jina la Yesu, na jina ya hiyo madhabahu, Mungu uliye hai, inabomolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo madhabahu ya bibi kwa jina lake, madhabahu ya baba yake Gideon, hii madhabahu ya bahari ilikuwa ikiitwa madhabahu ya bahari. Baba, kwa jina la Yesu, haijalishi hiyo madhabahu aliyoitumikia huyo bibi inaitwa kwa jina gani, napeleka damu ya Yesu ile kwamba wanatumikia miungu migeni, sio Mungu aliye hai. Napeleka damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo, na sadaka zilizotolewa kwenye hiyo madhabahu zikatufunga, na maneno yaliyotamkwa kwenye hiyo madhabahu zikashikilia hatua zetu, zikashikilia hatua zetu, zikashikilia imani zetu. Mungu uliye hai, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu. Tunawatoa watoto wetu, tunatoa elimu zetu, tunatoa ndoa zetu, tunatoa biashara zetu. Baba, imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Mungu uliye hai, hiyo madhabahu ya babu, hiyo madhabahu ya bibi, hiyo madhabahu ya baba, hiyo madhabahu ya mama iliyotesa hatua zetu, iliyoshikilia maisha yetu, Baba, kwa damu ya Yesu na iachilie hiyo damu ya agano jipya, damu ya thamani, damu ya ukombozi, damu ya Kalvari inayonena mema, damu ya ukombozi, damu ya agano jipya. Ipite hiyo damu, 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 ipite kwenye hiyo ardhi, ipite kwenye huo mti, ipite kwenye hivyo viungu, ipite kwenye hayo mafiga, ipite kwa jina la Yesu. Mahali popote walipoweka hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo, uvunguni mwa kitanda, mahali hiyo madhabahu iliko, iliyotesa maisha yetu, iliyofunga hatua zetu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu na makuhani wake wapigwe kwa jina la Yesu. Iachilie hatua zetu kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya agano jipya iliyowekwa kwenye miti, iliyowekwa kwenye mibuyu, iliyowekwa kando kando ya barabara, iliyowekwa njia panda. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu kule vijijini, kwenye vijumba vibovu, hiyo madhabahu iharibiwe kwa jina la Yesu, kwenye ile migomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa kwenye hayo mafiga, damu ya Yesu ipite sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyopewa jina, iliyopewa na jina, wakapeleka majina yetu, wakatamka, wakafunga maisha yetu yote kwenye hiyo madhabahu, kwa damu ya Yesu imepelekea watu wakae katika hali ya magonjwa, hali ya mateso, hali ya umaskini, hali ya kutokuolewa, hali ya kutaabika, kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu za mababu zetu, za familia zetu zinaharibiwa, tunatolewa, tunatoka kwenye hiyo madhabahu, tunapangua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, toa watoto wetu, tunatoa ndoa zetu, tunatoa biashara, tunatoa kila kitu cha kwetu na majina yetu, na hizo ibada zilizofanyika na hizo sadaka zilizotolewa kwa damu ya Yesu. Kila kilichofanyika kwenye hiyo madhabahu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya. Mungu uliye hai, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, ikafanyike kwa sadaka ya fidia, ikatutoe humo kwenye ibada zao na sadaka zao na maagano yao na viapo vyao na vifungo vyao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Au wasimamizi wa hizo madhabahu, kwa damu ya Yesu wakatuachie kwa jina la Yesu. Waachie hatua zetu, waachie nyumba zetu, waachie maisha yetu, watuachie leo kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Bwana kwa damu ya Yesu. Mungu mwaminifu, mfalme wa falme, onekana Bwana, ukatutoe katika hali ya umaskini, ukatutoe katika hali ya mateso, katika hali ya magonjwa, katika hali ya misiba, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, futa hayo machozi ya huyo mama ambaye ameambiwa hawezi kuzaa, ni kwa sababu kizazi chake kilikabidhiwa kwenye hiyo madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na majina tuliyopewa kupitia hizo madhabahu, napeleka damu ya Yesu, ninafuta uhalali wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba mwaminifu, futa hayo machozi.
Ya huyo dada ambaye ameambiwa hawezi kuolewa ni kwa sababu aliozeshwa kwenye hiyo miungu, kwenye hiyo mizimu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinazochochea hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya mateso na hiyo roho ya magonjwa, hizo madhabahu zilizorithishwa na mababu zetu wakalisi na baba zetu zikapelekea mateso kwenye familia, kwa damu ya Yesu, misiba na magonjwa, vifo vya kufanana, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, kila kinachotesa familia zetu kutokana na hizo madhabahu, Mungu wa rehema, Baba wa uweza, pita mwenyewe, tutoe Bwana na nyumba zetu na watoto wetu na kila kitu cha kwetu kwa damu ya Yesu. Ulimwambia Gideoni avunje na kuiangusha hiyo madhabahu ya baba yake, ndipo atafanikisha njia zake. Mungu mwaminifu, kumbe na sisi hatutafanikiwa ikiwa kuna madhabahu zinazofadhili mateso yote, ikiwa kuna madhabahu jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na jamaa zangu ni masikini. Mungu wa rehema, familia zetu, ndugu zetu, watu tuliozaliwa tumbo moja, mateso wanayopitia, magonjwa, uharibifu, kwa damu ya Yesu, roho ya ukame, roho ya mateso iliyotesa nyumba zao, ndoa kuvunjika, magomvi na mafarakano, ni kwa sababu ya hizo familia, ni kwa sababu ya hizo madhabahu walizozitumikia babu zetu, baba zetu, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, maana imeandikwa, wazazi wamekula zabibu mbichi, watoto tumetiwa ganzi za meno. Kwa damu ya Yesu, kila mateso tunayoyapitia ambayo chanzo chake ni hizo madhabahu, napeleka damu ya Yesu, tunajikung'uta sawasawa Isaya anavyosema, jikung'ute mavumbi na nyuka nyanyuka, jikung'ute mavumbi kwa damu ya Yesu. Na jikung'uta kila mavumbi, kila mateso, kila uharibifu, tunajikung'uta, tunajikung'uta na kila uharibifu ambao chanzo chake ni hizo madhabahu za familia, za mababu, za mababa, za mabibi, kwa damu ya Yesu najikung'uta na hizo madhabahu na hizo roho zinazofuatilia hatua zetu kwa damu ya Yesu. Mungu mwaminifu, Baba wa milele, kwa jina la Yesu, kandaramakoria rima mama rebobosa rimakoria, kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu ziharibiwe, zibomolewe, ziangushwe. Tunatoka kwenye hizo madhabahu, tunapiga hizo madhabahu na wasimamizi wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu za kipepo za mashetani tunaziangusha, tunabomoa kila mahali zilikowekwa, zilikosimamishwa, zinabomolewa, zinaangushwa, zinavunjwa. Tunatoa kila kilicho cha kwetu, majina yetu, vibali vyetu, ndoa zetu, uchumi wetu, maisha yetu yanatoka kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Kinatolewa kila kilicho cha kwetu, kila haki yetu inatolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wasimamizi wa hizo madhabahu wanapigwa kwa jina la Yesu. Hao walinzi wapigwe sasa kwa jina la Yesu. Tunavunja hizo madhabahu, tunaziharibu, tunaziangusha, tunazibomoa, tunakata na ashera zao, tunateketeza sanamu zote za kuchonga, tunazichoma kwa moto kwa jina la Yesu. Kila alama za uaminifu zilizoachiliwa kwenye miili yetu ambazo chanzo chake ni hizo madhabahu, ili tufuatiliwe kila takapokuwa, damu ya Yesu ikasafishe miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Tunajitenga na hiyo nguvu ya uharibifu inayotokana na hizo madhabahu za kishetani walizozitumikia babu zetu, baba zetu, bibi zetu. Kwa damu ya Yesu tunajitenga, tunajitoa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya hizo madhabahu inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa hiyo nguvu inayofadhili hayo magonjwa, hiyo misiba, hayo mateso, kwa damu ya Yesu. Huo umaskini inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema yako. Tutoe Bwana kwenye hizo madhabahu, tutoe kwenye hayo mateso ya madhabahu za familia walizozitumikia baba zetu. Kila mkono wenye nguvu kwenye maisha ya kwetu Ukashushwe na kuangushwa, bali mkono wako wa kuume, e Bwana, ukatushike Kristo, ukatuongoze na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, uinuliwe utukuzwe peke yako, uinuliwe utukuzwe Mungu wa milele, uinuliwe utukuzwe Kristo, maana unaenda kufanya jambo jipya. Tunakwenda kufanikisha njia zetu, tunaenda kumiliki na kutawala kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Achilia nguvu za kuomba, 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 achilia neema ya kutusaidia kuomba, maana umesema nyakati za mwisho taachilia roho wa neema na kuomba. Baba, achilia neema yako ili tukapate kuomba mpaka hizo madhabahu zituachie, ili tukapate kufanikisha. Maana Gideon alipokwisha kuiangusha na kuiharibu madhabahu ya baba yake, ndipo alipoweza kushinda vita dhidi ya Midiani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu mwema mtakatifu, tunajikabidhi kwako, tulinde e Bwana, tusaidie, tusimamishe sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unaishi. Heshima na tukuzo na shukrani ni vya kwako peke yako Mfalme, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mpendwa wangu unayenitazama, jipange kuomba. Mimi ni kama vile nakuanzishia, lakini omba kwa upana, kwa sababu wewe ndio unayejua madhabahu ya kwenu ni ya nani, nani anawatesa kwenye familia ya kwenu. Wengine wala sio ya babu wala sio ya mama wala sio ya nani, lakini kumbuka una kaka zako, labda una na dada zako wameoa. Wale waliooa waliokuja kwenye familia ya kwenu ndio wamekuja na matatizo. Kwa mfano, chukulia mfano familia ya Yakobo. Yakobo familia kwao walikuwa ni wacha Mungu, ni mtoto wa Isaka, hawajui hili wala lile, lakini Yakobo ameenda kuoa, ameoa mtu ambaye ameingia kwenye familia, amekuja na miungu ya kwake. Kwa kuna watu ambao wameingia kwenye familia za kwetu wamegeuka kuwa miiba na mateso, ni kwa sababu walikuja na miungu ya kwao. Piga hao watu, bomoa, haribu madhabahu walizokuja nazo, ili tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Nikutakia siku njema na yenye baraka, tuonane tena siku ya kesho. Amen.